Karibuni sana watazamaji wetu. Hivi leo tunalo swali la tumbo lisiloshiba ambalo tutakuwa tunalijibu. Swali lenyewe linasoma ukiukaji wa haki za watoto ni swala ambalo limejitokeza katika hadithi ya Tulipokutana Tena. Jadili upate alama 10. Tutarudia swali tena, ukiukaji wa haki za watoto ni swala ambalo limejitokeza katika hadithi Tulipokutana Tena. Jadili upate alama 10. Swali hili ndilo tutakuwa tunalijibu katika video hii, na tunakuuliza mtazamaji, kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, hapo chini tunakuuliza bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili ama subscribers wa chaneli yetu, tunatoa shukrani zetu. Leo tutakuuliza tu jambo moja, bonyeza like kwa hii video hapo chini, bonyeza like na video hii itapendekezwa wanasoma lugha ya Kiswahili. Turudi katika swali letu. Ulikuwa unaambiwa ukiukaji wa haki za watoto ni swala ambalo limejitokeza katika hadithi Tulipokutana Tena. Jadili upate alama 20. Na tutaanza kwa kutoa hoja, kwa sababu tulisema mtihani wa karatasi ya tatu ni mtihani wa hoja. Kadri ambavyo utaweza kutoa hoja nyingi ndivyo ambavyo utaweza kupata alama nyingi. Katika kauli yetu ya kwanza ni kwamba Bogoa alilazimishwa ama haikuwa hiari yake kwenda kule jijini, bali ni wazazi wake walimlazimisha kufanya kazi. Kwa hivyo ule ni ukiukaji wa haki za watoto. Bogoa hakuwa anataka kwenda kule, ni wazazi ambao walimlazimisha. Kauli ya pili ni kwamba Bogoa alifanyishwa kazi ngumu kwa miaka 5 na alikuwa mtoto. Kwa hivyo kauli hiyo inaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Katika kauli inayofuata ni kwamba anaamshwa mapema sana, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafanya kazi pale, alikuwa anaamshwa mapema sana kufanya kazi. Katika kauli inayofuata, Bogoa kutenganishwa na wazazi wake ama jamaa wake ni swala ambalo linaonyesha ukiukaji wa haki za watoto, kwa sababu Bogoa hakutaka kwenda kule. Katika kauli inayofuata ni kwamba Bogoa hakuruhusiwa kutangamana na watoto wenzake wa pale kwa Bi Sinai. Alikuwa amenyimwa ruhusa, na hiyo hali inaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Katika kauli inayofuata ni kwamba anafanyishwa kazi nyingi na alikuwa mtoto mdogo. Hali hiyo inaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Katika kauli inayofuata ni kwamba kuna ajira ya watoto, ni kwa sababu Bogoa alikuwa analazimishwa kwenda kuuza mandazi. Alikuwa anapika alafu anaenda kuuza. Ni kinyume na.
Ajira ya watoto haitakiwi. Katika kauli inayofuata ni kwamba kuna mateso katika watoto kwa sababu Bogoa alikuwa anapigwa sana, na Bi Sinai. Labda akipatwa na Bi Sinai kama hajafanya kazi alikuwa anapigwa sana, kuonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Alafu katika kauli inayofuata ni kwamba watoto wamenyimwa haki ya kupata chakula bora. Kwa sababu Bogoa alikuwa anapewa makombo ya chakula. Makombo ya chakula ni mabaki. Watoto wa Sinai wakila, naye unapata alikuwa anapewa kile ambacho kimebaki. Kwamba kuna ukiukaji wa haki za watoto. Itakuwaje kwamba mtoto mmoja anawekwa pale, wengine wanakula, wakimaliza kula wakishiba, naye anapatiwa mabaki. Haya ni mateso ambayo Bi Sinai alikuwa anamsukumia yule Bogoa wakati ambapo alikuwa pale kwake, kwa sababu hakuwa mtoto wake. Katika kauli inayofuata ni kwamba Bogoa amenyimwa uhuru kwa sababu alikuwa ananyimwa uhuru wa kucheza. Hakuwa anapewa muda wa kwenda kucheza pale kwa Bi Sinai. Ni kama alikuwa mfungwa kufanya kazi ngumu, kufanya kazi kila wakati, na ana uhuru wa kucheza na watoto. Na kwa hivyo huyu mtoto ni kama alikuwa mtumwa, ni kama alikuwa mtumwa pale nyumbani kwa Bi Sinai. Katika kauli inayofuata ni kwamba kuna mateso ya watoto kwa sababu Bogoa alikuwa anakula akiwa wa mwisho. Alikuwa anakula akiwa wa mwisho baada ya wengine kula. Ile inaonyesha kwamba kuna ukiukaji wa haki, kwamba kuna mateso mengine yanapewa Bogoa kwa sababu alikuwa anakula kwa sufuria. Wengine wakila kwa kutumia sahani, yeye alikuwa anakula kwa sufuria. Alafu kuna kauli inayofuata ni kwamba haki za watoto zimekiukwa kwa sababu Bi Sinai alikuwa anamchoma Bogoa viganja. Alikuwa anamchoma viganja, labda iwe hajafanya kazi vizuri ama tu kwa kumchukia viganja. Kwa hivyo kwa ujumla tunaweza tukasema katika ile hadithi ya Tulipokutana Tena tunapata kwamba kuna ukiukaji wa haki za watoto, na tumetoa mifano ambayo itakusaidia katika kupita mtihani wako wa KCSE Kiswahili karatasi ya tatu, iwapo swali hili litakuja katika mtihani wa mwaka huu. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii hadi mwisho, na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.